Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu tuweze kuangazia mawili matatu kuhusu mti wa mbaazi katika tiba. Mti wa mbaazi ndio mti mkuu katika miti yote katika ulimwengu wa tiba. Umeitwa mti mkuu kutokana na matumizi yake katika tiba. Mti wa mbaazi ndio mti wenye uwezo wa kutibu maradhi mengi yatokanayo na ushirikina. Pia mti wa mbaazi uko na uwezo wa kutibu hata maradhi mengine ya kawaida. Mti wa mbaazi unatumika sana na waganga na hata pia wachawi katika kuleta madhara mbalimbali kwa wanadamu. Pia mti wa mbaazi ndio mti ambao kama mchawi atakwenda kuanga usiku kisha akawa anahitaji kupumzika, basi sehemu ambayo anaamini kuwa itakuwa salama ni katika mti wa mbaazi. Mti wa mbaazi una maruani wakali na wenye nguvu wanaosimamia na kuulinda mti huu, na hiyo ni kwa uchache tu. Mti wa mbaazi ama kwa hakika uko na sifa kemkem. Basi kupitia hapa leo Chakula cha Ubongo tuangalie faida chache za mti wa mbaazi katika tiba. Moja, mti wa mbaazi uko na uwezo wa kumwangusha mtu mbaya au kumgandisha mtu mbaya katika eneo lako. Kama unataka kumwangusha mtu anayekuja kukuchezea kichawi katika eneo lako au kumgandisha eneo lako, mfano sehemu ya biashara, nyumbani na kadhalika, kama nia yako ni hiyo, kumgandisha mtu huyo mbaya, chuma majani 28 ya mti wa mbaazi, kisha ya pondeponde, tia maji alafu changanya na chumvi ya mawe kidogo, kisha mwagia maji hayo sehemu ya nyumba yako au eneo lako la biashara. Na pindi unapofanya hivyo, tia nia yako juu ya kutaka atakayekuja eneo hilo kukuchezea katika ile michezo yake ya kichawi, basi agande eneo hilo au aanguke na kuanza kusema siri kilichomleta hapo. Ama kwa hakika ukifanya hivyo utakwenda kufanikisha. Lakini mbili, mti wa mbaazi uko na uwezo wa kuondoa mikosi na nuksi katika mwili. Cha kufanya, chukua majani ya mbaazi ya kutosha, kisha yatwange, kisha weka kwenye maji ya kuoga, kisha tia nia yako ya kuondosha mikosi na nuksi katika mwili, kisha oga maji hayo bila kuchanganya na sabuni yoyote ile. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3 mfululizo, asubuhi na jioni. Ama kwa hakika utakuwa umefanikiwa kuondoa nuksi, mikosi katika mwili wako. Tatu, kuhusu mti wa mbaazi nikwambie tu, anayetaka kupendwa au kupanda cheo kazini au kukubalika katika jamii inayomzunguka, basi atumie mti wa mbaazi, utampa matokeo mazuri kabisa. Cha kufanya, chukua kijiti cha mti wa mbaazi, kijiti ambacho kimetoa maua, kikwangue magome yake hicho kijiti, magome yale ya juu yaanike, kisha yasage upate unga wake. Unga huo tumia kwa kuchanganya kwenye mafuta yako ya kupakaa, na pindi unapopakaa, pakaa kwa nia ya kupata mvuto au kupanda cheo au kukubalika katika jamii yako. Basi ama kwa hakika utaona maajabu ya dawa hiyo. Nne, mti wa mbaazi ni msaada mkubwa kwa aliyelogwa kwa kuziona siku zake za hedhi kwa muda mrefu. Kama waziona siku zako za hedhi kwa muda mrefu, basi chukua mizizi ya mti wa mbaazi, changanya na majani yake, kisha chemsha katika maji safi. Basi maji hayo tumia kwa kunywa kikombe kimoja asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 3 mfululizo. Lakini pindi unapotumia dawa hii, tia nia yako kwanza, nia ya kutaka kupunguza idadi ya siku za hedhi, ama nia ya kuondoa tatizo hilo kama utakuwa umelogwa, na ama kwa hakika utakwenda kuona matokeo mazuri. Lakini tano, mti wa mbaazi uko na uwezo wa kutibu kigugumizi. Cha kufanya, chukua mzizi wa mti wa mbaazi, kisha uchemshe, Alafu mpe mgonjwa mwenye kigugumizi anywe kwa kutia nia ya kuondoa tatizo hilo, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hilo tatizo litakwenda kuondoka. Kumbuka, ni muhimu kutia nia. Nimekujuza mawili matatu kuhusu mti wa mbaazi.